KASACO TV, we make it happen.
Yes, karibu sana. Hii ni Young Boys Stadium na unavyoona mchezo mbele ya kamera si mechi nyingine, ni ile ya AFD Maendeleo dhidi ya Manakali Vurba, na tayari Manakali wameshaongoza kwa bao moja ambalo labda mitambo haikuwa mzuri zaidi kwa ajili ya kuipata bao hilo, lakini ni free kick, amecheza ndivyo sivyo anauza wa timu ya AFD ambaye ni Isaya, mmoja kati ya wachezaji ambao wanacheza kabumbu biriani, lakini pia ni free kick na simama Petit Disi ambaye leo kwa mara ya kwanza kabisa tunashuhudia anavaa kitambaa, anarudi nyuma, Die cheza kule, cheza vizuri sana golikipa Thomas, jezi nambari 18 mgongoni na relax kabisa, na uanza juu, cheza ndivyo sivyo golikipa Amigo, fata soka ile na anaituliza vizuri kwa utulivu wa hali ya juu, akiwa anamwambia AFD njoo, ameuanza tena, cheza vizuri sana Rodrigue, cheza ndivyo sivyo, anakosa mali ile, anasema kwamba jezi nambari 2 ambaye ni Mlea amecheza ndivyo sivyo, na tayari Daudi ameutoa nje, imekuwa ni kona ile, ni kona anapata Manakali, lakini anaenda Cosmas Alexi kwa ajili ya kupiga kona ile. Na kwenye vikosi ambavyo labda tunavishuhudia hii leo ni pamoja na Thomas golikipa wa FD Maendeleo, jezi nambari 18, yupo Lambert jezi nambari 4, yupo Daudi jezi nambari 11. Ni kona ile. Alexi Cosmas cheza ndani kule, cheza ndivyo sivyo, Etozo piga shuti kule, ah! Golikipa anafanya save ya maana, unarudishwa katikati, cheza vizuri sana Daud. Manakali wanaamsha kweli kweli, lakini wanatafuta idadi kubwa ya magoli. Etozo anajaribu kucheza kwa Saidi, Etozo tena cheza vizuri sana kujaribu kumtafuta Seba, cheza Rodrigue anamwekea Etozo, lakini pia anafuatwa na Lambert. Lambert ameutoa nje, imekuwa ni mpira wa kurushwa kwa faida ya timu ya Vurba. Anaenda kuchukua mali Kashindi Mandevu, mmoja kati ya vijana ambao umri unaitwa ni namba tu, lakini anapiga kabumbu biriani. Seba huyu anaitwa, anaanza katikati pale kwa maajabu maajabu kweli kweli, anachukua jezi nambari 5 upande wa FD Felix, lakini amechezewa mazambi pale na Mathiriji Maajabu, anakuwa ni foul, free kick ya kuelekea upande wa timu hii ya Manakali. Asimama kwenye mpira vya Mungu, aucheza katikati pale, jaribu kucheza Amos, lakini tayari amecheza Saya Rashidi yule, cheza ndivyo sivyo. Cosmas anafanya block, Ramadhani na Cosmas, kabumbu linapigwa chini, weka katikati pale Petit Dis Amisi Dieudonné, cheza vizuri sana, anazuia kandanda tu, vya Mungu anadondoka, anafanya block, lakini cheza vizuri sana Lambert, narudisha tena Mandevu Mlea yupo chini, jezi nambari 18 upande wa timu ya Manakali. Huyo anaitwa Rashid akiuguza jeraha kutoka kwa mchezaji Dominic. Anaitwa Dominic, jezi nambari 12 hivi Emil, lakini na inaonekana kwamba ni igizo jipya hili, lakini pia referee anajaribu kuongea Cesare na kumwambia kwamba ilikuwa si foul, ilikuwa ni fair play, lakini challenge wamekubali soka liendelee, na unaambiwa kwamba mpira lazima game liwe la undugu zaidi. Ile ni fair play. Anaanza referee anachukua soka na anawapa timu ya Maendeleo ambao walikuwa wanamiliki mpira. Ameanza Lambert, cheza kwa Amos. Amos anacheza vizuri sana kwa Mlea Crespo, cheza kwa Amos, bado kabumbu linaishi. Amos anamiliki kabumbu ile, ingia katikati, futa mpaka watatu. Amos cheza katikati kule, kabumbu inaenda ndivyo sivyo, anachukua kabisa Amigo Hamisi Masumbuko, huyu golikipa wa timu ya Manakali, anaanza juu kabisa, ndo Karamali Saidi Defe, Saidi Lefe anamiliki kabumbu ile, lakini purukushani zipo nyingi, anakuja Majab, cheza pale, anafanya bloku tayari, jezi nambari 21 Zawadi, hatari kwenye lango la timu ya FD, kacheza vizuri tayari Lambert, lakini mpira tayari ulikuwa Ushazama nje, kwa hiyo inakuwa ni goal kick ya kwanza na golikipa Thomas. Thomas akiwa bado anamiliki mpira, lakini pia jezi nambari 4 Lambert anaanza moja kwa moja kwa Zawadi Zaid. Cheza kule kujaribu kumtafuta Daudi. Cheza ndivyo sivyo. Mto cheza vizuri mle a. Acheza sifuri kabisa kwa Bya Mungu. Cheza vizuri au cheza katikati mle a. Cheza Naoza Rashid. Picha la mali Petit Dis. Poteza mali ile. Jezi nambari 5 mgongo Felix. Cheza ndivyo sivyo, Amigo anauchukua na moja kwa moja ameanza kwa Rashid. Rashid anaambiwa njoo pole pole. Jaribu kupiga chenga lakini anafanya block Lambert. Akawa ni mpira wa kurushwa kwa faida ya timu ya Manakali Vurba. Rashid cheza Lambert. Cheza vizuri sana Rashidi tena. Saidi Delphin anaucheza kwa Rashid. Rashid anamwaga maji katikati, cheza ndivyo sivyo. Moko hatari. Weka katikati pale Amos. Kabumbu inaishi ile. Jaribu kucheza katikati. Isaya weka shuti kule. Off target. Ni shoot off target ile. Akicheza kama mchezaji katikati pale kwenye timu ya Maendeleo. Anaweka mali mbele ile. Naingia nao, cheza katikati. Cheza Cesar. Cheza tena Masumbuko. Daka vizuri ile. Amecheza vizuri sana Jean. Maana Cesar alikuwa ameweka kubaya ule. Amekaa chini Z. Jezi nambari 21. Aguza jeraha na madaktari anaambiwa ingieni uwanjani. Ambiwa kwamba anaenda. Rashid cheza vizuri katikati. Super Itozo anaweka moja kwa moja kwa Mathrij. Mathrij cheza katikati, hatari kwenye lango la timu ya RFD, weka goli kule. Wow! Wanafunga tena Manakali. Dakika za nyongezo hizi. Manakali 2 AFD 0. Amepokea pesi moja yenye utakatifu ndani yake, Petit Dis, na akasema thank you very much. The last occasion I never stop to score it. I'm not a great finisher but I'm a top scorer. Ni namba 10. Manakali wanatafuta bao 3 kwa ajili ya kuhakikisha wanafanya qualification. Ni bao 5 ambazo walikuwa wanatafuta na sasa hivi wamepunguza bao 2. Bao la kwanza liweka na Mathrij, lakini pia bao la pili ameliweka nyavuni Petit Dis, na wameongoza kwa mabao 2-0 kabla ya kipindi cha kwanza kutamatika. Hii ni Kasaco TV, wazee wa Ngwasuma, wazee wa Bwax ambao wanakuletea burudani safi sana hili. Mimi ni Lopa P Bashilwango, nipo na Master Zedan. Anaanza tena Felix kwa Amos. Amos kama anamdanganya hivi, okoa wawili, anapoteza mali ile. Cheza vizuri Saidi Etozo anacheza katikati pale, Crespo amefanya block. Etozo cheza moja kwa maajabu Mathrij. Cheza ndivyo sivyo, amefanya block tayari Zawadi. Maajabu tena kwa Seba. Seba anaficha mali ile, cheza kwa Saidi, gongwa chenga ile anabaki Isaya Rodrigue John Kintu, cheza katikati pale, Daudi anafanya block. Cheza kwa Amos, anacheza kwa Cesare, anabaki Ramadhani, lakini inakuwa ni faulu tayari. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinaondoka kwa faida ya timu ya Vurba, wafunga timu ya Manakali mabao 2-0. Bao la kwanza likiwekwa kambani na Mathriji Majab Simon na Petit Dis Amisi huyu Mwasimamisha mashabiki kwa mara ya pili. Hii ni Kasaco TV, kama ni mara ya kwanza unatusikiliza usisahau kulike, kucomment, kushare pia na kusubscribe. Mimi ni Lopa P Bashi langu nipo na Master Zidane. Tukutane kipindi cha Lala Salama.
Kasaco TV, we make it happen.
Yes, karibu sana kipindi cha Lala Salama. Hichi ni kipindi ambacho tutaamua nani kuendelea na mashindano haya ya watoto wadogo cup kati ya AFD Maendeleo dhidi ya Vurba, lakini mpaka kwa matokeo ya 2-0 kwa faida ya timu ya Vurba, bado AFD atakuwa anaendelea na mashindano na Vurba atakuwa amebaki. Tayari referee ameanzisha na yupo jezi nambari 10 Petit Dis na Echozo jaribu kumtafuta Maajabu, anacheza tayari moja Isaya Cesar anagonga kisigino Biriani John Kintu Rodrigue kacheza Cesare tena cheza ndivyo sivyo. Etozo weka pesi ndefu kabisa kumtafuta Seba, cheza sifuri kabisa, poteza mali ile. Isaya weka kwa Amos Ramadhani Mto amecheza ndivyo sivyo, ni beki wa mwisho. Subiri tuone maamuzi ya marefari itakuwaje. Amecheza ndivyo sivyo wakati akimchezea Amos, na ile ni free kick tayari kashaweka refari Boni De kuelekeza upande wa timu ya Vurba Mana Kali. Lakini kwa mara ya kwanza kabisa tukishuhudia jezi nambari 10 Die Amis akiwa amevalia kitambaa cha unaoza la kuiongoza timu ya Mana Kali kwenye moja kati ya mechi ambazo ni ngumu zaidi wahi kutokea ni hizi hapa. Anatafuta bao takriban 4-5 hivi kwa ajili ya kuendelea na mashindano haya. Afanya ukuta watu wanne, anasimama Amos, lakini Daudi na Cesar kupiga free kick. Nafasi nzuri anaweza akapiga Daudi. Subiri tuone anapiga nani, ameamuru tayari referee. Amos cheza vizuri sana Itozo, fanya block moja ya maana sana ile. Cheza tayari Ramadhan ameucheza Saidi Mathriji Maajabu ameukanda vizuri, penyeza mpira unaondoka. John Kintu cheza kwa Itozo. Itozo unagongwa kisigino hatari sana na umetoka nje, umekuwa ni mpira wa kurushwa. Amos anamwekea Felix, jaribu kupita ile, Cosmas anawakanda Amos cheza. Ni moja kati ya wachezaji ambao kosa kosa zitakuwa si nyingi. Ameamuru tayari referee Amos, tuliza, weka gole kule ndani, ile inapigwa penalti moja ya chekecha hivi, 2-1, wanasababisha bao moja timu ya AFD Maendeleo. Imekuwa 2-1 kwa faida ya Vurba, lakini wanasawazisha moja. Maendeleo hawajaonyesha nia zaidi ya kushabikia. Tari Saidi Delfe ameleta kabumbu ile katikati.
Oya, sie tunaingia hapa, sie tushaingia hapa. Dogo, rudi nyuma.
Amerudi Tari na ameamuru mpira uende. Simama Itozo, piga free kick ile. Ana level katikati pale. Ndiye anaweka katikati pale, jaribu kupenyeza na mpira ule. Faulu. Anacheza ndivyo sivyo vya Mungu, na refari tayari amenyosha mkono. Amenyosha mkono, hatujui ni penalty aidha ni nje ya box. Tubiri tuone maamuzi ya refari Boni De. Tayari ameweka penalty. Amepata penalty timu ya Mana Kali. Tayari mbele penalty na anapima tu moja kwa moja, hana vitu vingi refari. Hana vitu vingi. Nani atapiga? Kijiji kizima kinasimama, hawalizii kabisa. Saidi Delfe Super 11. Super 11 kupiga penalty ile.
Saido weka goli kule. Saido anawasimamisha tena mashabiki wa Vurba, 3-1 kwa faida ya Vurba. Kwenye mechi penalty imekuwa ya pili hiyo baada ya Vurba na wenyewe kucheza makosa kwenye penalty box na imekuwa ni 3-1. Maendeleo wanajiuliza, je, tutaendelea na ligi aidha utakuwa ni mwisho? Lakini mpaka kwa matokeo haya bado AFD Maendeleo wanaendelea na mchezo. Refari tayari ameamuru ziongeze dakika 4 3 pekee kwa ajili ya kukamilisha dakika 90 za moja kati ya mitarange yenye upinzani zaidi. Hii ni dabi, ni majirani hawa. Ameanza tena Livre Ferdinand kwa Bebe, weka boli katikati kule, cheza vizuri Bebe, Die full control, danganya vizuri ile Etozo za katikati pale, Saidi cheza Zawadi, acheza vizuri Vincent Etozo, Saidi Bebe Vincent amekea Cesare, tukimbie Cesare chenga waga. Cesare anajaribu kuondoka na mpira lakini kacheza ndivyo sivyo. Pepe arudisha vizuri kwa Ramadhani Mto, anaweka katikati pale Pepe, rudisha vizuri ile, cheza vizuri sana Daudi Mandevu Kashindi Ferdinand, si offside, anaacha mchezaji ameumia. Mchezaji ameumia Kashindi Mandevu, lakini pia Cesar yupo chini akiuguza jeraha. Kumbuka zimeongeza tayari dakika 3 pekee. Na Amigo golikipa, lakini pia naoza wa timu ya Marakali anauanza kwa Delfei Saidi, weka katikati pale, Delfei anaondoka na mali ile, weka katikati pale, cheza ndivyo sivyo. Petit Die cheza katikati pale, maajabu, cheza ndivyo sivyo, amepumua akaomba poda akavua nguo zote, lakini kucheza tu ilikuwa ni hatari. Bebe offside tayari, Cesar offside tayari ile, kacheza ndivyo sivyo, kacheza ndivyo sivyo. Unaweza ukajiuliza nafasi aliyoshindwa Maajabu ni maajabu kweli kweli, ni jina ambalo linaonyesha kweli nafasi ambayo alishinda, kawaimarisha kabisa. Cheza vizuri sana Etozo. Tumecheza dakika za nyongezo, cheza katikati pale, cheza vizuri sana, anapita ile, cheza ndivyo sivyo. Dakika 90 zinaondoka kwa faida ya timu ya Marakali, mabao 3-1, lakini wameaga mashindano ya ligi ya watoto wadogo. AFD Maendeleo amepoteza mchezo, lakini pia wanaendelea. Ametoka kwenye kundi hili, amepita Hodari, amepita.
KASACO TV, we make it happen.